Unakumbuka siku ya jana kule Ngorongoro kulionekana moja kati ya video ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha Wamasai wakiwa wanaandamana na tulikuletea sisi kama Baharia TV na ukatazama kwa uzuri zaidi kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Sasa huko mitandaoni pia kuliweza kuchafuka, huku kila mmoja akiweza kutoa maoni yake. Sasa moja kati ya kauli ambazo zilikuwa zinasambaa mitandaoni ni pamoja na watu ambao walikuwa wanasema kwamba watu ambao sio Wamasai wameweza kuvaa nguo za Kimasai na kuweza kufanya maandamano. Sasa wengi wakawa wanajiuliza kupitia hizi kauli ambazo zimekuwa zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii, ni wakina nani ambao wamekuwa wakivaa nguo za Kimasai alafu wakipita katika maeneo mbalimbali kule Ngorongoro. Ikumbuka kwamba Ngorongoro pia kumekuwa na changamoto kubwa sana kwa baadhi ya Wamasai ambao wao wamekuwa wakionyesha ni kwa namna gani basi wanaweza kufikia hatua ya kuiomba serikali iweze kubainisha baadhi ya mambo ambayo yamekuwa ikiendelea. Ikumbukwe Wamasai kule wamekuwa wakiambiwa waweze kuondoka kwa ajili ya kuweza kufanya mambo mengine ama harakati zingine kwa ajili ya kuweza kuondoka ili kuweza kupisha ile serikali ambayo imekuwa ikiendelea kuweza kuhamasisha kule. Sasa hii imekuwa ni tofauti kidogo kwa watu ambao wamekuwa wakielewa tofauti. Kumbuka kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wao wamekuwa wakiendelea kulipigia kelele swala la Wamasai kuweza kuondoka kule ambako inapaswa kuweza kuondoka. Sasa nini ambacho kimeendelea kule na nini ambacho kila mmoja anaona ni kwa namna gani na hili limesababishwa na wakina nani? Sasa Wamasai wamekusanyika kama ambavyo natazama hapa, mtazamaji wa Baharia TV, kutokea kule Ngorongoro na kuweka azimio la kutotawanyika mpaka serikali ya Samia iende kuwasikiliza. Na ikumbuke kwamba na hapa ambapo namsikia huyu mmoja kati ya Wamasai wamekuwa wakikanusha kwamba wao kama Wamasai hawaelewi ni wakina nani ambao wameweza kusanyika kule na kuweza kuweka azimio lao la kwamba Wamasai wana changamoto moja ama nyingine. Sasa hii itakuwa inachukua taswira tofauti kwa namna ambavyo watu wengi wamekuwa wakiona ni kwa namna gani basi wanapaswa kuweza kuona hawa Wamasai ambao wamekuwa wakiendelea kule, basi wanapaswa kuweza kuishi katika sehemu salama. Sasa kumbuka kwamba Wamasai hao walionekana pia wakiweza kukaa kando kando ya barabara na wakiweza kutoa maneno pia wakiweza kuhamasisha ni kwa namna gani basi wanaona serikali pia inaweza kuingilia. Sasa nikusomee kile ambacho kilikuwa siku ya jana, huku walio wengi wakiendelea kutoa maoni yao. Mtu akasema kwamba zamani Ngorongoro kulikuwa na wananchi wachache, siku hizi Ngorongoro kuna wananchi wengi na mifugo yao mingi. Tunatakiwa kuchagua moja, Ngorongoro iendelee kuwa hifadhi au Ngorongoro yote kugeuke makazi ya wananchi na mifugo yao. Ikumbukwe kuwa ardhi haiongezeki, watu wanaongezeka. Haiwezekani Ngorongoro kuendelea kuwa hifadhi iwapo idadi ya wananchi na mifugo wanazidi kuongezeka, kuzaliana na kuhamia huko Ngorongoro, maana eneo tengefu. Kama tukiendeleza siasa kama ilivyo kawaida yetu, tukubali Ngorongoro yote kugeuka makazi ya wananchi na mifugo badala ya hifadhi. Tanzania haijajaa kwa kuokoa hifadhi ya Ngorongoro. Ndio maana serikali kwa gharama zake tena kubwa imefanya settlements kule Handeni, lakini siasa zinaendelea kupinga jitihada serikali kuokoa hifadhi ya Ngorongoro. Kule ndani ya Ngorongoro kulikuwa na temporary structure za asili za Kimasai. Sasa hivi wanajenga permanent structure za kuweka umeme, kufanya shughuli za kiuchumi, biashara na siasa za kijamii na kukaa magari ndani ya hifadhi. Muda si mrefu kutakuwa na vituo vya mabasi, masoko, mabaa ndani ya hifadhi kama Sinza. Mtu mwingine akasema japokuwa hiki kinawaumiza watu wa Ngorongoro, lakini inapaswa kuweza kuona basi tunafikia hatua. Mwingine akasema kikosa nafasi watahaha kwa hiari yao na sio kulazimishwa. Kwa mfano Wachaga wamehamia kila sehemu kwa hiari yao. Mwingine anasema ubaya hao wanakuwa na visu, sime, mapanga, mishare na mikuki. Kwa hiyo tunapaswa kuweza kuona ni kwa namna gani tunaweza kuwasaidia. Mwingine anasema halafu vitu vinavyovitaka vyote ni vya kikatiba, huwezi amini. Halafu unawakuta polisi wanaenda kuwatimua kwa mabomu machozi. Najiuliza tu, huwa hawasomi au kufundishwa sheria na katiba ya nchi kuwa wanasikilizwa raia, hasa hoja yao? Ona Wamasai vitu wanavyovitaka ni vya muhimu kabisa. Mama Kawasikilize Wamasai wanahoja kule. Watu wameendelea kutoa maoni yao, kila mmoja amekuwa akiendelea kupendekeza kile ambacho kinapaswa kuweza kuona ni kwa namna gani basi Wamasai pia wanaweza kusikilizwa kwa hoja zao namna ambavyo zimeweza kutolewa. Sasa ni kuendelea kusomea jumbe za wadau mbalimbali. Mwingine anasema mimi nalia na media zinazoandika kuhusiana na hiki. Mwingine anasema hawezi ona media kubwa za Tanzania kuripoti mambo kama haya. Mwingine anasema ajiulize porini kama uko nani kawapa mziki. Mwingine anasema pameanza kuchangamka. Mwingine anasema wataondoka wenyewe tu, polisi wakae hapo wawalinde siku zote. Mwingine anasema kwamba mimi ninachokiona hapa, tunatamani kuweza kuona hawa Wamasai basi kwa namna moja ama nyingine basi wanaweza kufikia ile hatua ambayo inapaswa kuweza kufikia. Sasa maoni yamezidi kuwa mengi, kila mmoja amekuwa akiendelea kuandika kile ambacho anapaswa kuweza kukiandika, huku idadi ya walio wengi wakitamani kuweza kuona Wamasai basi wanafikia ile hatua ambayo imeweza kutokea. Ikumbuke kwamba Wamasai wamekuwa wakiendelea kuvutana vikali na jeshi la polisi huku na serikali kwa kile ambacho inasadikika huenda kilikuwa ni kuweza kuwahamisha kutokea sehemu ya Ngorongoro kwenda sehemu nyingine. Na hivi karibuni pia Wamasai wa kule waliweza kulalamika kuhusiana na namna ambavyo wameonekana wakiweza kuzuiliwa kwenye daftari la kudumu la kupiga kura ili wasiweze kushiriki kwenye sakata ama jambo la kitaifa la kumlazimu kila mmoja, ama ni jambo la kikatiba la kila mwananchi kuwa na haki ya kumchagua ama kuchaguliwa kwa kuweza kumpigia kura mtu ambaye anampenda. Kwa hiyo kumekuwa na changamoto hususani kwa Wamasai wa huko Ngorongoro, huku majina yao yakionekana yakisoma kule Msomera. Kwa hiyo kuna Wamasai pia wamekuwa wakiendelea kupitia wakati mgumu kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Mimi naitwa Ezekiel Mtewele, Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakie wakati mwema. Mtazame huyu mmoja kati ya viongozi wa Masai wakiwa wanaelezea kuhusiana hilo ambalo limeweza kutokea kule Ngorongoro.
Leo tumekusanyika hapa wananchi wa tarafa ya Ngorongoro, na kuna baadhi ya mambo ambayo tunataka tutolee maelekezo. Mojawapo ya vitu ambavyo tutatolea maelezo ni kuhusiana na watu wanaokodiwa kutoka Monduli ambayo wanazungumza kwa niaba yetu sisi watu wa Ngorongoro. Tunawaambia Watanzania kuwa hao watu sio wenyeji wa Ngorongoro, lakini pia wanatengenezwa kwa sababu ya kupotosha umma juu ya ukweli ambao unaendelea. Tuko hapa barabarani, tutaendelea kukaa mpaka muda ambao serikali watakuja kutusikiliza, na kama hatujasikilizwa tutaendelea kukaa hapa na tutafunga barabara. Asante sana.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.